Hebu tueleze ni video gani kubwa ambayo Mzava umeifanya yenye gharama kubwa sana na ni video ya nani?
2022 video nimefanya za budget kubwa ni nyingi, lakini kuna sio vitu vinazidiana. Video ambayo nitumia sana hela nyingi ilikuwa ni Tekero, ilikuwa ni Rayvanny featuring Mario.
Mario.
Yeah.
Ndio ile ambayo ukisema ndio director wa kwanza kwamba umeshoot katika ndege, si ndio? Nadhani tulipiga story tena kwenye Newsbeat tukasema kwamba ndio director wa kwanza ambao umeshoot
Yes. Yeah. Nimefanya vitu vingi tofauti vya hapa Tanzania, nafanya zaidi, sio hivyo tu.
na kuchoma nyumba.
Mimi pia pale Next Level naanza kuja madirector, mimi nikawapa idea wakaenda kuzifanya pia. Na hata video ikitoka nyingine mpya mtapoiona tena pia kuna idea zangu nyingi nimetoa pia.
Okay.
Mzava.
Yeah.
Okay. Ina
So kufanya ile like gharama yote roughly ukipiga mahesabu haraka haraka ni kama video ile ilicost shilingi ngapi?
Ilikuwa kama 150.
Milioni 150.
Milioni 150.
50, yeah.
Na hiyo video imerudisha hiyo pesa?
Kwa sababu mimi sio mtu wa digital platform pale Next Level, siwezi kujua kama, lakini kwa bingi nikiona inaweza kuwa isharudisha.
Ubora wa director na ubora wa video unasababishwa pia na budget kuwa kubwa?
Yeah.
Oh yeah.
Kwa sababu director hawezi kuwa mkubwa bila budget. Huwezi kupewa sasa hivi milioni 1 ukashuti video. Hata ukiona madirector wengine watu watawatengeneza. Ukiona ile video paka na mtu kama Kenny tulimjua ni kijana wa Nsikana anapiga kala, lakini alipochukuliwa na mtu kama Diamond alikambrand kwa kumpa budget mpaka tukamjua Tanzania nzima na East Africa.
Okay.
Lakini kama mtu kama Kenny kwa sasa hivi mimi nitamuita kama ni legend ambao walifanyaga vizuri miaka yao, na sisi acha tufanye
Ndio.
sasa hapo hapo.
vizuri miaka yetu.
The Switch.